Wakumbuke kwamba ligi ni ngumu, wasifikirie kama ya mwaka jana. Huu mwaka ni mwingine na watu wamejipanga na watu wanataka pesa. Kwa hiyo wasiweke ile kwamba mwaka jana tumefanya hivi, kila siku iwe hivyo. Kitu kama hicho hakipo. Na mashabiki wa Yanga wanapenda sana sifa. Yaani kwamba leo wafunge goli tatu ili wakae kileleni, ndio wanavyotaka wao, wajione kama wao ndio wanacheza peke yao na wao ndio wako bora kushinda timu zingine. Wakijifanya wanataka kupaniki sana, watajikuta wanaangukia sehemu sio. Umeona, eh? Simba atabaki kuwa Simba, Yanga atabaki kuwa Yanga.
Kwa hiyo lile goli la Ruvu Shooting lilivyoingia ulishangilia kwa nguvu sana?
Hapana, mimi sijashangilia. Mimi nakaaga natulia, moyo wangu ndo unafurahi, siwezi kuonyesha hadharani kwamba nashangilia, kwangu haiko hivyo.
Asante sana. Mzee wa kazi, ushindi wa goli 2-1 mliutarajia nyie Dar es Salaam Young Africans?
Wakati mimi naingia nikasema namshukuru, tunamuomba hata Mungu tufunge goli hata moja tupate, ili mradi tupate point hizi, kwa sababu sisi tuna mechi ngumu ambayo ni tarehe 8. Yaani ukiwa mtu wa soka unaamini kwamba tarehe 8 kuna mechi kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo hiyo mechi kubwa imetokana na mechi hizi ndogo za ligi yetu. Kwa hiyo lazima utafute ushindi, ushinde ili uje kukaa tena siku nyingine ucheze tena ligi hiyo klabu bingwa. Kwa hiyo klabu bingwa unafanyaje? Lazima nyumbani ushinde. Kwa hiyo kwa plani za mwalimu alikuwa anataka pointi 3. Yaani Nabi sasa hivi ni bingwa kwa sababu plani yake imekubalika. Kumfunga mtu goli nyingi katika uwanja ni matokeo ambayo yanakuja pale pale uwanjani automatically, huyapangi. Ni kumfunga mtu magoli mengi ni kama KO. KO huwezi kuingia kwa sababu mimi naenda kumpiga mtu KO, inatokea ghafla. Kwa hiyo sisi Yanga tumepata pointi 3. Ukimwona mtu anataka ushindi wa goli 4, goli 5, huyo sio mwana michezo. Lakini sisi wana michezo tumefurahi, ndio maana unakuta kocha amewatoa wachezaji wengine kukaa benchi kwa ajili ya tarehe 8. Tarehe 8 sio mbali. Kwa hiyo tunajiandaa na mechi nyingine. Kwa hiyo mimi hii tulichokipata namshukuru Mungu kusema kweli.
Miongoni mwa sifa walizonazo timu ambayo mnaenda kukutana nayo Jumamosi ni wazuri sana kwenye kuujaza uwanja kwenye yule mchezaji namba 12 shabiki. Wewe sasa una wito gani kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo huo?
Mimi naambia watu wa Yanga waje. Kwa mfano leo nimepiga pale fataki, nimelipua ile fataki kama mliona, ile ni langu mimi ambao nimejaribu kwamba uwezo wetu unakuwa vipi. Kwa hiyo kwamba tarehe 8 tutakuja na mafataki kama yale ya kulipua uwanja unoge na tunashangilia, hatutokaa chini. Mwanzo mwisho tutakuwa tunapiga kelele mwanzo mwisho ili kuwatisha wale wenzetu. Na ndio maana hivi Yanga tumeambia tushushe kiingilio kiwe cha chini ili mradi kila raia ambaye mwenye kupata hata senti 2, mwenye uwezo wa kushika dola 3 aje uwanja wa Taifa. Kwa hiyo naamini kwamba tarehe 8 tutakuja wengi na tutashangilia zaidi ya hivi tulivyoshangilia leo.